Wapenzi wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Hapo sasa ingalau hiyo amina inaendana naye. Ninamshukuru Mungu kwa namna ambavyo amenitetea. Mimi naitwa Meshaki Abihudi Mlungwana, mtoto wa Mama Eliza. Ni utambulisho niliopewa na mchungaji wangu ulikuwa unatosha, ila nimerudia tu ili tu nitaje mtoto wa Mama Eliza. Kwa ajili ya wamama wote, Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo langu jioni ya leo kinasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Tuseme wote, heri maana hao watamuona Bwana. Tukasema hivi kipimo cha roho za wenye moyo safi, hivi kipimo cha moyo safi ni nini? Ni mpaka uwe na uwezo wa kuhubiri? Ni mpaka uwe na uwezo wa kuimba kwaya? Au uwe na uwezo wa kufundisha watoto? Mtu mmoja akanijibu akaniambia, rahisi sana. Tukiwa tumesimama mahali mvua inanyesha, mtu akapita akaanguka, reaction ya sisi tulioko hapa mbele itaonesha nani ana moyo safi, nani hana moyo safi. Watakaocheka tutajua wewe umecheka nini, kimekufurahisha nini baada ya yule mtu kuanguka. Je, angekuwa ni mama yako ungecheka? Kuna watu watamwambia sisi tulitoa pepo kwa jina lako, na Yesu atamwambia mimi sifanyaje? Yaani kwa lugha rahisi tungesema hivi, wangemwelezea Yesu, yani Yesu, sisi kwenye ishu za pepo nini hizi tumehusika sana, lakini yeye hawajui. Na wengine atawaambia nilikuwa gerezani mkaja kunitembelea, na wenyewe watashtuka, hi, gereza gani? Kumbe ni wale watu walikuwa Bagamoyo, ni wale watu walikuwa Ukonga, ni wale watu walikuwa Dodoma. Mpaka hapo nimejenga msingi wa somo langu. Sasa niwape stori yangu mimi. Siku moja asubuhi nikasali, nikamwomba Mungu anifanye kuwa baraka. Nikaenda mjini, nikapata pesa nyingi. Mfukoni nilikuwa sina, sio chini ya 150,000, na hapa nilikuwa sikosi 12,000 au 13,000. Natoka stendi ya mabasi kipindi kile Ubungo, narudi nyumbani kwangu Riverside. Nikakutana na jamaa ghafla akanisimamisha. Bwana bro, sijala, naomba hata 2,000 nikale. Sauti zilizosikika moyoni kwangu ni hizi: huyu chuma ulete, hawa ndio wezi wenyewe. Sauti ya uchoyo ikaniambia hivi, na kifua chote hicho, mbona yana mwili mkubwa kuliko mimi? Ah, wewe sikupi hata 100. Kimoyomoyo nikajiuliza, si afanye kazi aende akapate mwenyewe, nenda bwana wewe. Nikamwambia bro, si hizo ni sauti ninazosikia kichwani kwangu, uchoyo mwingi uliojaa. Yule bwana akaniambia, kweli bro, sijala, tafadhali buku basi. Nikamwambia buku sina. Hapa na 10,000 na ngapi? Hapa nina laki. Na sio kwamba nilikuwa nimeacha kusali, bado nilikuwa nasali na nyie. Nikaenda mbele hatua 3 au 4. Kitu kinaniambia, si nilimwomba Mungu asubuhi niwe baraka, hasa hapa nafanya nini? Nikageuka ili nimpe yule jamaa ile hela. Sikumuona. Najua mlikuwa mna expect vitu vya kuchekesha, leo haipo hiyo. Sikumuona. Nikarudi mpaka kwenye kibanda cha bwana mmoja alikuwa anauza pale vitu vitu, nikamwambia hujamuona huyu jamaa amevaa t-shirt ya mistari hivi ana mwili mkubwa, ameenda wapi? Akamwambia bro, hamna mtu mwenye t-shirt ya mistari hapa. Umepita hapa umenisalimia umeenda. Nikamwambia nimeongea naye hapa. Akaniambia hamna. Sijamuona. Nikaangalia upande wa pili wa barabara simuoni. Sio story ya kutengeneza, ni ukweli. Nikaangalia huku nyuma garage simuoni. Nikasema haya, nimekutana na Yesu, nimemnyima buku. Maskini wa Mungu, mtoto Mama Eliza, mimi nimemnyima Yesu buku. Buku. Nikafika nyumbani, nikamhadisia mke wangu, akanambia umemnyima Yesu buku. Kesho yake rafiki zangu wakanipigia simu niende studio, kuna dili, hawajaniambia ni dili gani. Nikaenda studio nyuma ya stendi ya mkoa, stendi ya daladala. Nikafika studio, nikakaa nao. Huwezi amini, rafiki yangu mmoja ni huyo hapo aliyoko kwenye mitambo. Tukamgoja bosi, bosi hajatokea. Nikawaga, nikamwambia oya, mimi naenda zangu nyumbani, bosi akija mtanistua. Nikatembea, nilipofika karibu na stendi Nikakutana na bwana anaokota machupa machupa yule. Akanisimamisha kama yule wa jana. Akaniambia, bro, sijala na njaa vibaya mno. Kama unaweza naomba hela nikale. Sauti zikanijia, wewe chuma ulete wapi? Lakini nilipopiga tu moja kusema, huyu Yesu karudi tena, huyu ndo yeye. Lakini sikumpa hela. Nikamwambia njoo twende wote. Si una njaa? Nikarudi naye mpaka kwenye mgahawa. Nikamwambia mama, msosi shilingi ngapi? Akasema 2000, 2500 na 3000. Nikamwambia mpe msosi wa 3000, mpe na maji, hela yako hii hapa. Nikamwambia bro, hapo tuko sawa? Akaniambia tuko sawa. Nikamwaga, nikaondoka. Nilipofika pale pale nilipokutana naye, simu ikaita. Wananipigia simu, rudi studio, bosi amekuja. Nikarudi studio. Niliporudi studio, story haikuanza ya dili. Mtu mmoja akamwambia bosi, unajua huyu jamaa ana matatizo, anaumwa huyu. Anaumwa nini? Nikataja ugonjwa wangu. Kasikia, hiyo kazi rahisi, mbona mimi na mjomba wangu Mbezi Beach ndio ana dawa ya hiyo kitu, ize tu. Tena tukitoka hapa saa 3 usiku twende. Mungu wangu. Saa 3 usiku tukaenda kwa yule mzee, akanitengenezea dawa. Nikawa mzima, hakunichaji hata shilingi 10. Yule bosi akanipa tamasha la kwenda niwe MC kwenye tamasha mjini. Hilo tamasha likazaa matamasha mengine siwezi kuhesabu mpaka sasa hivi. Lakini likani expose kwenye sehemu ambayo siwezi kuelezea. Ninachotaka kusema ni hivi. Kweli yule jamaa nilikutana naye amevaa t-shirt. Mimi sijui sura ya Yesu kwa sababu sikuwepo enzi hizo, ila yule alikuwa ni yeye na nilimnyima buku. Je, wewe umekutana na Yesu mara ngapi ukamnyima buku? Inawezekana mazingira yako ni tofauti na ya kwangu, lakini sentensi yangu ya kwanza ilikuwa ni hivi: heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Tujitahidi sana kumuomba Roho wa Mungu ambaye ndiye anatuwezesha sisi kuwa na moyo safi, ili soon mwana wa Mungu anapokuja sisi tusije tukabaki. Bwana Yesu asifiwe.